Kupatikana zinahesabiwa katika aya hiyo, kwa sababu ya makusudio wanakuwa wanakusudia asipatikani mtoto. Kwa hiyo jambo hilo ikiwa litafanyika kwa dharura, kwamba mwanamke anaweza kuwa anazaa kwa siku zenye kusogeleana au anazaa kwa kupasuliwa, ikaonekana kwamba ile mimba ikiwa itakuwa anaweza kupatwa na hatari katika kuzaa kwake, wanachuoni wametoa fatwa kwamba inajuzu kuitoa, lakini baada ya kuhakikishwa na wana matibabu waadilifu ambao wanajua wana uzoefu wa kujua kwamba mwanamke ikiwa amezaa anazaa kila mara kwa kupasuliwa, alafu ilionekana kwamba hiyo mimba inaweza kusababisha ajali yake, ndio wameruhusu kwamba hiyo mimba inaweza ikatolewa. Lakini ikishakuwa ina miezi minne, ishakuwa ndani yake nafsi imeshapuliziwa ndani yake, katika hiyo hali inakuwa inaeleweka kwamba ikiwa ataitoa atakuwa wameua nafsi ambayo ilikuwa imeshaingia ndani ya kile kiwiliwili. Kwa hiyo inajuzu kuitoa kwa dharura, lakini kama bila dharura yoyote haijuzu kuitoa, kwa sababu ni katika makusudio ya kuziwia uzazi au kuziwia kuzaa ile mimba isifikie kuzaliwa. Kwa hiyo inshallah yani walieleza wanavyoni kulingana na maelezo ya namna hiyo kwamba kwa dharura inajuzu kuitoa, ama bila dharura haijuzu kuitoa, na anakuwa hakuwa nafsi ikiwa atakuwa ameitoa kabla bado hajafikisha miezi minne. Kwa hiyo inshallah hivyo ndivyo inaeleweka katika fatwa za wanavyoni ambao wamezungumzia katika swali la kutoa mimba kabla bado haijafikia miezi minne.
Naam. Shekhe, kama mtoto wa kike yuko kwa baba yake akibeba mimba, baba anaruhusiwa kumfukuza na ili hali ana kiumbe tumboni?
Mtoto mwanamke,
Naam, mtoto wa kike yuko kwa baba yake, sasa kaibeba mimba, baba anaruhusiwa kumfukuza na ili hali ana kiumbe tumboni?
yani ikiwa itatokea namna hiyo, haijuzu kumfukuza kwa sababu yeye ndio walii wake na ndio msimamizi wake. Ikiwa atamfukuza, maana yake anakuwa anamsukuma au anamfukuza aende akaendelee katika uzinifu. Kwa hiyo matengenezo inatizamwa akhafu dararaini, madhara yaliyokuwa hafifu kuliko madhara makubwa. Ikiwa atamfukuza aende akaendelee katika uzinifu, aendelee kuzini huko nje anakomfukuzia, inakuwa amesababisha madhara makubwa juu ya yule binti yake. Afadhali madhara madogo kuliko madhara makubwa. Kwa hiyo yani atamziwia pale, alafu mpaka afikia kujifungua, alafu atafuta namna ya kumuoza kwa yule mzinifu mwenzake, badala ya kumchochea aendelee na uzinifu.
Naam.
Kwa sababu yeye akataka, akiwa atamfukuza anataka afie ndani ya uzinifu, badala ya yeye kumziwia aishie hapo hapo, asiendelee na uzinifu. Baada ya uzinifu, baada ya kujifungua, alafu atafute mpango wa kumuoza na yule mzinifu mwenzake, badala ya kuacha waendelee na uzinifu.
Naam.
Kuzini mara moja sio, haiwezi kuwa sawa sana kuzini mara mbili, mara tatu, mara nne na kuendelea mpaka mtu afie na uzinifu. Kwa hiyo kuwafungisha ndoa inakuwa ni bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema azani la yankihu illa zania wa zaniatu la yankihu illa zanin.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa watafanywa nini hatua, yani mipango ya kuweza kuwafungisha ndoa ni bora zaidi kuliko kuwaacha waendelee kuzini.
Naam.
Naam.
Naam shekhe, inajuzu ndugu yako Mkristo kukununulia kivazi cha dini ili uvae?
Naam, inajuzu.
Naam.
Inajuzu.
Naam shekhe.
Inajuzu mtu Mkristo kumfanyia ihsani Muislamu ikiwa ni ndugu yake, ikiwa ni mtu mwenye ihsani kumfanyia ihsani. Hayo katika kuishi sisi na wao, Mwenyezi Mungu ametuhimiza kutendeana wema na wao. Ikiwa tunaishi kwa usalama na amani, wao wakitutendea wema, ule wema tunaukubali, na sisi tukiwatendea wema, sheria inatuhimiza kuwatendea wema.
Naam.
Inajuzu kutendeana wema baina yetu kama tunaishi kwa usalama na amani.
Naam.
Hayo Mwenyezi Mungu ameyaruhusu. Hata katika mambo ya vyakula vya halali, Mwenyezi Mungu ameruhusu sisi kula vyakula vyao na wao kula vyakula vyetu. Katika kuishi nao kwa usalama na amani, Mwenyezi Mungu amesema kwamba Hakuna makosa kuno kuwafanyia uadilifu. Kwa hiyo hayo yamekuja katika mwongozo, inajuzu.
Naam, shekhe, inaswihi rafiki yako Mkristo kukuarifu kwenye anniversary wewe ukienda?
Haijuzu, kwa sababu haijuzu kusherehekea sikukuu ambazo Mwenyezi Mungu hakuziruhusu wala hakuzihalalisha wala kuziamrisha.
Naam.
Haijuzu kusherehekea sikukuu za namna hiyo, ni katika njia za ukafiri na mila za makafiri.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tumekatazwa kuwafata katika njia za namna hiyo. Ni mila zao. Mwenyezi Mungu ametuambia tusituwaige katika mila zao. Kwa hiyo inshallah haijuzu kusherehekea anniversary, yani sikukuu ya mwaka ambayo ni ya makafiri, haijuzu kusherehekea hizo, tumekatazwa. Mtume sallallahu amesema kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia sikukuu mbili badala ya zile sikukuu zingine za makafiri, ametuchagulia sikukuu mbili tu ndio sherekee. Badala maana yake zile zingine tuziache, tubaki na sikukuu zile zile mbili tusherehekee katika mwaka.
Naam.
Na
Naam, shekhe, tunauliza swali la mwisho kutokana na muda. Shekhe, inaswihi ndugu yako Mkristo afe uende kilioni kwake na pia na kugandara?
kugandara.
Naam, inaswihi ndugu yako Mkristo afe uende kwenye kilio chake na kugandara pia, kuganduka.
Naam. Naam, haiswi kwa Muislamu yani kutekeleza mambo ya mazishi kwa mila za kikafiri au mila za Kikristo.
Naam.
Haijuzu Muislamu kutekeleza mazishi kwa mila za Kikristo au za kikafiri, kwa sababu wao wana mila yao na sisi tuna mila yetu, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Hapo lazima tutengane katika yale maswali ya kidini. Wao watekeleze mambo ya dini yao na sisi tutekeleze mambo ya dini yetu. Kwa hiyo haijuzu kwa Muislamu kusherekea au kushiriki mazishi ya mtu mkafiri wakati yuko na ndugu zake makafiri wenye kumzika, na katika ile mazishi wanatekeleza zile mila za dini yao. Haijuzu Muislamu kuunga mkono zile mila za dini yao, lakini kama ikiwa wameishazika, kwenda kuwafanyia taazia, kuwapa pole na kuwasaidia katika vitu ya halali inajuzu. Naam. Naam. Maswali ya kina mama amekwisha inshallah.
Sheikh, nilikuwa naulizia hapo hapo kuhusu katika maulizo ya kina mama.
Naam.
Nilikuwa naulizia hapo hapo katika maulizo ya kina mama wamekuwa wauliza.
Naam.
Mbona sasa mwana baba amebeba mimba ya haramu.
Naam.
Wamezini, yule mwanaume amebeba mimba ya haramu.
Naam.
Baada ya yule mama mwana mama kuisha kubeba mimba, amekwenda kuzaa, amejifungua. Sasa hawa watu wataoana aje kabla hawajatengana na kabla hawajalipizwa kisasi?
Naam. Ya namna watakavyooana, kwanza tumeshasikia kwamba mwanamke baada ya kubeba mimba ya uzinifu amekwenda amebebea nyumbani kwao. Ndio swali walivyouliza. Yuko nyumbani kwao, hayuko kule kwa sasa sio wametengana.
Haija kutengana.
Yuko wapi? Wako na
Yaani labda
au ni swali lako wewe unauliza?
mimi nauliza katika upande wa kina mama. Mimba mwana mama labda amebebea huko mbeleni. Kama
Naam.
kuna wakati labda amebebea pale kule nyumbani mwao.
Nyumbani kwao.
Sasa je, hukumu ya hawa watu wataoana bila kutengana ama bila kuhukumiwa?
Yaani kwa kifupi ni kwamba masharti ya kuolewa mwanamke akiwa na mimba mpaka ajifungue.
Kisha kujifungua
Akishajifungua inajuzu kuolewa.
bila kuhukumiwa.
Kuhukumiwa hiyo ni sharti ya toba. Hiyo ni sharti ya toba.
Toba inakuja pia panakuwa pako
Sharti ya toba.
kabla ya toba panakuwa kuna hukumu ya labda kupigwa fimbo 100.
Sasa kupigwa fimbo 100 ni sharti gani? Sio sharti ya toba.
Sasa ikiwa kama ameshaolewa, ule ameshaolewa ule mwanamama.
Unaona? Yaani ile sharti ya toba, kama yule mwanamke atakuwa ametaka kusimamishiwa hukumu ya kupigwa fimbo, atapigwa fimbo kama atakuwa ametaka hivyo. Au kama ikiwa yani uongozi utamchukulia hatua kwamba apigwe fimbo, atapigwa fimbo.
Na kama ameshaolewa,
Lakini sio sharti ya ndoa.
hizo fimbo 100 atapigwa kabla hajaolewa. Kisha kuolewa napo
Akishaolewa tena ya namna hiyo.
Au atachimbiwa shimo, atachimbiwa shimo azikwe apigwe mawe mpaka afe.
Hapana, yeye alikuwa bado hajaolewa, alikuwa sio mke wa mtu.
Alikuwa angaliki binti. Je, akisha kuolewa, je, hukumu itakuja itamhukumu aje?
Huyo aliyekwisha kuoa au kuolewa ndio anahukumiwa kupigwa mawe, lakini sio katika nafasi kama hizi ambazo hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu inatawala kwamba mtamsimamishia hukumu ya kumpiga mawe.
Na yeye bwana anapaswa kupigwa mawe, mwanaume anapaswa kupigwa mawe.
Kama alikuwa amekwisha kuoa.
Kama alikuwa amesha kuoa, anapaswa hukumiwe. Achimbiwe shimo, azikiwe, apigwe mawe mpaka afe.
Naam.
So doctor.
Lakini unasikia hiyo inasimamishwa na utawala na uongozi ndio inasimamia hiyo.
No. No.
Utawala kama ndio unasimamia sheria ya Mwenyezi Mungu ndio atatekeleza hiyo.
Naam.
Sio watu tu, si watu hapo hapa Buyenzi tumchukue mtu kwa sababu amezini alishakuoa kuolewa, afu tumchukue mtu mchimbie shimo alafu tumpige mawe mpaka afe. Utakuwa umeleta nini? Umeleta vurugo ya kukabiliana na vyombo vya serikali. Kwa hiyo lazima utumie hikma.
Na hii sheria inatumika wapi?
Inatumika katika nchi zenye yani serikali inatawaliwa na Uislamu.
Inatumika katika sheria za Madina huko. Nchi za Waarabu.
Sio za Waarabu, za Waislamu.
Na za Waislamu.
Haya, inshallah.
Haya sasa.
Subhanaka Allahumma bihamdik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wafaqina fi dini wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, min ta'atik ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alayna bihi masaiba ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alayna man la yarhamna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.